Uuzaji wa mafuta ya taa, petrol na diesel kwenye chupa na madumu wapigwa marufuku wilaya Mafia. Marufuku hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Mafia Mhandisi Martin Mtemo wakati alipokuwa kwenye kikao kifupi cha mamlaka udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA na wafanyabiashara wa mafuta wilayani humo, na kuwataka wale wote wanaofanya biashara hiyo kuboresha miundombinu yao na kufuata sheria na taratibu za serikali.
Kuanzia sasa ni marufuku kwa wilaya ya Mafia kufanya biashara ya mafuta kwa vidumu au kwenye miundombinu ambayo haijapata leseni toka EWURA. Nirudie, kuanzia sasa ni marufuku kwa wilaya ya Mafia kufanya biashara ya mafuta kwa vidumu au kwenye miundombinu ambayo haijapata leseni. Hii ni hatua muhimu ya kuzingatiwa kwa sababu ni lazima sasa tutunze afya, mazingira na usalama wetu.
Mhandisi Nyirabu Musira, meneja mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kanda ya Mashariki, amefafanua kuwa hadi sasa kisiwa kizima cha Mafia wanawatambua wamiliki wawili tu wa sheli za mafuta ambao ni Touch Oil na Chololoka Oil ambao ndio wanafanya kazi kisheria, na leo wamewakabidhi rasmi leseni zao.
Mojawapo ya majukumu ya EWURA ni kuhimiza uwekezaji katika sekta za nishati na maji. Na kwa kutambua hilo, EWURA imerahisisha kanuni za udhibiti kwa wafanyabiashara wanaotaka kuwekeza katika maeneo ya vijijini na kwenye maeneo ya miji midogo yenye changamoto za kimiundombinu. Kwa hiyo kanuni hizo ndizo zimetumika kutoa leseni ambazo tunazitoa hapa leo.
Baadhi ya wafanyabiashara wa mafuta wadogo hasa wale wanaouza kwenye chupa na madumu wameiomba mamlaka hiyo kuwapa muda wa ziada ili waweze kujiimarisha kwenye biashara zao.
Nimechukua mkopo benki kwa ajili ya biashara hii, maana yake nimechukua kibanda changu nimekiweka benki kwa ajili ya hii ili niweze kujiendeleza na nifike huko alikofika Bwana Tashi na Bwana Chololoka. Pia nalipa kodi ya serikali pale TRA. Sasa leo ukiniambia marufuku hivi, hamuoni kwamba mnatuua? Na mimi yako ndani pale sasa hivi nayafanyaje? Kwa hiyo hoja yangu kwamba ombi langu niko naomba labda kama kuna uwezekano tupewe muda.
Siongee tumekopa mikopo kwa ajili ya kuchukua biashara ya mafuta, na mafuta yangu mengine yapo njiani, kwa sababu jana kwa mafuta hakuna Mafia nzima. Tulifanya bidii kwa sababu kuagiza mafuta, tuliambiwa mafuta yanapanda bei. Nikawekeza hela yangu yote kwenye mafuta, kwa hiyo mafuta yangu yako njiani yanakuja, na mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Kwa hiyo mnatupaje muda kwa ajili ya kujipanga kwa mipango tunataka sisi tuwe wazuri kama wenzetu.
Waliokabidhiwa leseni nao wameeleza bado wanakumbana na changamoto kubwa ya uuzaji wa mafuta kinyume na sheria na kupelekea kukosa faida katika biashara hiyo, na kuiomba halmashauri ya wilaya ya Mafia kulidhibiti tatizo hilo.
Utakuta lita tunazoziuza kama zitafika labda 200,000 au 150,000 kwa sote. Hii kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu kuna uingizaji wa mafuta kiholela. Mtu anatoka anaenda kuagiza mafuta Dar es Salaam, analeta hapa, anaweka ndani, kama alivyozungumza mkuu kwamba ni bado yupo katika hali hatari. Anakuwa akitaka kutumia, anachukua mafuta yake, anajitilia, baadaye anaendelea na shughuli yake. Lakini yeye halipi kodi. Sisi tunalipa kodi, tunalipa mishahara, tunalipa security, tuna mambo mengi, mlolongo ya kodi mingi ambayo tunaifahamu. Sasa tunashukuru kwa kuja kwenu. Pia tutakuomba sana mkuu wa wilaya utusaidie kwenye hili swala la udhibiti ya uingizaji wa mafuta holela, hasa kwa mamlaka ya bandari.
Changamoto, Mheshimiwa DC, utusaidie, mwenzako amezungumza ya usafiri. Kwa kweli tunapata usafiri sana. Tabu sana usafiri. Ni tabu kubwa mno. Kwa sababu mpaka sasa hivi tunatumia transport, local transport ambazo ni hatari, lakini pia hazina uhakika mzigo wako utaupata vipi. Nilipokuja meli nilifurahi, nikasema wenzetu wa meli watachukua.
Kutoka wilaya Mafia ni mimi Hadija Waziri.